Lakini anapotegemea kuingia barabarani lazima ahakikishe pia ana leseni halisi ya, wala sio hizi za kwenye simu.
Sio kopi. Sasa kopi. Sasa kwenye kopi sinaogopa ile ikipotea kamanda.
Bado hatujafika huko. Ni sahihi, lakini kama kutakuwa na tatizo kubwa kabisa ambalo linahitaji leseni original, unapewa masaa 72 ya kuiwakilisha.
Mm.
Kwa hiyo hata kama
Mm.
Masa?
72.
Ah.
Yeah, kwa hiyo kutokutembea na leseni sio kosa, ila kutokuwa na leseni ndio kosa.
Mhm.
Umeelewa?
Okay, najua kwamba unapewa muda wa kupeleka leseni yako. Nataka kufahamu, umemkuta dereva hana leseni lakini amesema nimeisahau, ukampa masaa 72 alete.
Ndio.
Anaacha gari au anaruhusiwa kuondoka na gari yake baadaye haje ofisini kuleta leseni au utaratibu ukoje? Maana tunaona tunashuhudia baadhi ya polisi.
Kama ni swala ambalo ni nyeti sana, anatakiwa kuacha gari.
Mm.
Lakini pia tuna taratibu za kumhoji yule dereva kuhusu leseni yake.
Ndio.
Sasa tatizo la Watanzania wengi wanakuwa ana leseni lakini hajui hata ni daraja gani, na ukimuuliza uliipataje, bado anakuambia nilienda driving school nikaipata. Unaweza kudhani kwamba hana kabisa, lakini baadaye anaileta. Sasa yule ambaye anashindwa kusema jinsi gani, kwa sababu kuna maswali tunamuuliza ni jinsi gani aliipata ile leseni akashindwa kujieleza, au daraja la leseni, lazima utamwambia aache gari.
Mm. Mm. Unaweza kuangalia?
Anataka tutoe elimu kwa sababu
Lazima aache gari.
mimi license yangu ya okay.
Hapana, hiyo ni cha kawaida.
Hiyo kadi.
Hii ni ya ipo hapa. Ngoja ngoja.
Mm.
Aha.
Kwa hiyo kama atakuwa anajibu maswali sahihi ambayo yanahusiana na leseni,
Ndio.
Mhm.
basi unaweza ukajidhihirisha kwamba kweli huyu ni dereva na ana leseni ya daraja hilo.
Mhm.
Lakini unaweza kumkamata binti mdogo kabisa na miaka mingapi, akwambia 19, daraja gani, E au C.
Aha.
Sasa hawezi akawa na hilo kwa sababu pia
Hii lori tena.
umri hauruhusu.
Tuna leseni hapa. Hebu tuambiwe sasa hiyo ni daraja gani na unafahamu vipi unaipataje?
Hii leseni yako ni daraja A, B, D na E.
Mhm.
Ah, kumbe nimemzidi sana ndugu yangu.
Kwa mujibu wa hapa, daraja A ni kwa ajili ya pikipiki ambazo zina CC kuanzia 125, lakini pia zinazoweza kubeba mizigo kuanzia kilo 230.
Mhm. Mm. Mm.
Ukija kwenye daraja B ni anapewa mtu pia mwenye miaka 18 na kuendelea, ambapo ni magari haya madogo, salon car, private cars,
Mhm.
Ndio.
Mm.
ndo hii B, naye miaka 18 na kuendelea.
Mhm.
Ukija D ni mtu anapewa miaka 18 na kuendelea, lakini pia ni kuendesha hizi gari ndogo mpaka tani 3.25.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Ukija kwenye E anatakiwa mtu anayeendesha awe na miaka 21 na kuendelea,
Mhm. Mhm.
Mm.
lakini pia ni kwa ajili ya magari ya kubeba mizigo, na E hairuhusiwi kuendesha pikipiki, wala D hairuhusiwi kuendesha pikipiki, wala B.
Mhm.
Ya pikipiki ni A peke yake.
Mm.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo.
Kwa hiyo mimi leseni yangu hapo ni A,
A, B, D na E. Una madaraja manne.
A, B, D na E. Kwa hiyo unatakiwa ukariri hicho kitu.
Ndio.
Yaani dereva anatakiwa akariri hicho.
Ya, ukariri hicho kitu, anatoa maelezo hayo.
Kama hata kama hana anatoa maelezo hayo.
Lakini pia kwamba inaisha lini?
Mm.
Yeah.
Yaani uhai wa leseni ni miaka mingapi?
Ndio.
Kwa hiyo mwingine anakuambia miaka 3, kumbe tulishatoka kwenye miaka 3 tuko kwenye miaka 5.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mtu kuna wengine wanapewa document wanaweka tu kwenye wallet.
Mm.
Saa nyingine mimi nilishawahi kupata dereva ananionyesha leseni imeisha kuanzia 2019 na hana habari.
Ah. Mm.
Ina maana ilishaisha na
Mbona
Eh.
ilishakufa.
eh.
Kwa sababu leseni kikawaida ikikaa miaka 2 hujarenew, automatically inakufa na
Mm. Basi umekufa eh.
Inafunga kabisa.
inafungwa. Ina maana kwamba kwenda kuipata tena lazima uanze process zile upya za kupata leseni.
Uanze upya. Njenga, mbona unarudisha kwako? Ah, hapo ime expire.
Ah, mimi sirudishi.
Ah, hebu tuangalie.
Ana daraja dogo.
Leta Hiyo itakuwa ime expire.
Wewe achana na mimi. Mimi nilikuwa nazungumza kwenye daraja C wala C.
Tuangalie madaraja haya.
Eh? Wewe achana na mimi.
Mpe hapana. Ah, tuangalie, tutaka kujua madaraja yako.
Mimi wangu C.
Ah, tupe tuone.
Ah, sasa uamini?
Kwanza ime expire.
Eh?
Hapana, mimi naomba uanze na huyu.